Ni mwaje? Niko mwandi. Guys, kwanza wacha nikuambie. Hizi tiso silikuwa ya burial ya sister yangu. This t-shirt. Hii t-shirt moja peke yake was 12,000. I print kama 8 t-shirts. Hii t-shirt moja it was ya my sister burial. This t-shirt. This t-shirt was my sister burial by the way. I print one at 1200. 12 elfu moja mia mbili moja peke yake. Wacha kuna na ndovu wewe, wale wewe ni mshamba bwana. Relax tukupe pro nini. Wewe ni mshamba guys. And I want you guys to follow this account.
Sasa fanya hivi. Wewe tomba hao.
Wait. Hii account hata sija nini hapa. Hii t-shirt was 1200. Not 12K, 1200. Moja. This is my sister burial t-shirt. Muliona tukivaa family. Sinilete. We, if kama uko na opportunity lazima tukwambie. Lazima tukwambie you use that money vibaya. What is 600? Yaani watu wanaona 600,000 ni mingi. Mshamba ya mwisho, takataka. Mtu lazima kule mwanamke lazima mboro yake ikuwe active ndio survive. Na tena nifungulia me. Na mboro yako lazima ikuwe active ndio survive. Takataka. Guys, mimi niliacha matusi, mniache. Niliacha matusi, mniache. Kama ulikufiwa please, na una uwezo ya kupea mtu befitting burial. Collins ulikuwa na uwezo ya kupea mother in law yako befitting burial. Period. Mimi hawezi niambia chochote. Mimi hata kumwambia sitakataka unasema hivyo. So long as you don't have evidence, I have no problem. But mimi usijaribu kunicharaza mimi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I can PLO more than you. So you call yourself a god. I'm the elephant. Don't compete with elephant kupielo. I can PLO more than you. Sijui kama mnaelewa. You call yourself a goat. I'm the elephant. Don't compete with elephant kupupu. I can pupu more than you. I can pupu the size of your mwili. We, ati unakuja hapo na nini sijaiambiwa kwa hii app? Nini? Ni nini sijaiambiwa kwa hii app? Ni nini sijaiambiwa kwa hii app? So guys, you request me ukinibembeleza nikuje nikuchangie because I'm more than you 10 times. Because my platform is big. Nafikiri mimi nafollowiwa na wadosi bwana. King Master nilienda kusupport hapa King Master kawin. Si mimi nili nini King Master niki end life yenye iko na 9000 viewers. Nikaenda kwa King Master, King Master win or didn't win? Aya Lusa ya jamani, ule chokora jamani. Si alinikam nini? Ule chokora ya jamani. Ah, huyu nani ananipigia? Ule chokora ya jamani. Si alilusa, alusa or alusa, it's not a lusa. Up Miss KK, guest yangu haisi fanya. My guest can't work. So, by the way, nataka mfollow hii. Sisi nitafanya aje? Twende kidogo. Huu ndio mimi. Ni mwaje? Niko mwandi. Guys, kwanza wacha nikuambie. Hizi tiso silikuwa ya burial ya sister yangu. This t-shirt. Hii t-shirt moja peke yake was 12,000. I print kama 8 t-shirts. Hii t-shirt moja it was ya my sister burial. This t-shirt. This t-shirt was my sister burial by the way. I print one at 1200. 12 elfu moja mia mbili moja peke yake.
Wacha kuna na ndovu wewe, wale wewe ni mshamba bwana. Relax, tukupe pro nini. Wewe ni mshamba guys. I want you guys to follow this account.
Sasa fanya hivi. Wewe tomba hao.
Wait. Hii account hata sija nini hapa.
Na
Eh? Hii t-shirt was 1200. Not 12K, 1200. Moja. This is my sister burial t-shirt. Muliona tukivaa family. Sinilete. We, if kama uko na opportunity lazima tukwambie. Lazima tukwambie you use that money vibaya. What is 600? Yaani watu wanaona 600,000 ni mingi. Mshamba ya mwisho, takataka. Mtu lazima kule mwanamke lazima mboro yake ikuwe active ndio survive. Na tena nifungulia me. Na mboro yako lazima ikuwe active ndio survive. Takataka. Guys, mimi niliacha matusi, mniache. Niliacha matusi, mniache. Kama ulikufiwa please, na kuna uwezo ya kupea mtu befitting burial. Collins, ulikuwa na uwezo ya kupea mother in law yako befitting burial. Period. Mimi hawezi niambia chochote. Mimi hata kumwambia sitakataka unasema hivyo. So long as you don't have evidence, I have no problem. But mimi usijaribu kunicharaza mimi. Mimi huwezi wezana na mimi. Ni sasa nimenyamaza tu because I can't argue with tissue, toilet tissue. Collins a toilet tissue. I can't argue with toilet tissue. Kitu nikitoka kukuni anapanguza na mkundu. Collins is a toilet tissue. Me, I can't argue with it. Collins as the god. You come to address the elephant. You want to compete with the elephant kukunia. You are a toilet tissue bwana. Me, I can't argue with you. Me, I can't argue with Collins. Mtu lazima boro yake ikuwe active ndio survive. A toilet tissue. Ati nimesikia akitusi Dana Rose ati sijui nini. Me, I'm not Dana Rose. Mimi nitakukanyaga. You are a tissue bwana, unavaa koti zingine za sijui unachukua koti zingine za mtumba unapiga pasi ya red. So you come Miss KK, my guess is not there. Ilibroniwa. Eh? Kama ni mtu hata isa kwa hii platform ni mali safi. I know how to pull up the crowd. I know how to start. I know where to finish. I know where to pull up. I know where to come down. I know where to chill up. I know where to be up. I know where to crack watu. Siwezi isha. Bro, mimi nimekupea siku kama 1 week au 2 weeks. Hautaisikia story hizo magati they got my feet. Kama ni mtaisha ni mimi. I know how to pull the crowd. I know how to fanya nini. I know. So mtu asiniambie chochote. And I'm busy. I'm busy. Hebu ona, unani address wewe umekaa kwako. Unani address wewe umekaa kwako. Wewe mimi nakuaddress nikiwa job. Na kuaddress nikifanya vitu zako. Vitu zangu. Wewe unani address nikiwa kwako. Umeona? So guys, mimi sisi kwa hii app. Angalia kio moja, mbili, tatu. Imagine mtu ananiaddress akiwa kwa kwake akitengeneza, anangoja wanawake amulishe. Atuna address mimi. Si uongo. Mtu ananiaddress akiwa kwake. Akiwa kwake amekaa kwake, mimi na address ikiwa na job inaendelea. Na yeye amekaa hapo anategemea wanawake. Just give a fuck. Rose, hebu tumia lion. Una address na mtu anapata lion daily. Wewe unakaa live from morning up to evening hata the kettle party. Guys, I know how to pull up the ground. Hata hizi chai zilikuwa imetulia. Chai ilikuwa imetulia. Mimi nilianza na chai ya nani? Pick up. Mimi nilianza na chai yake, imekuwa pick up. Nilianza na chai yake wakati sijui spirit. Mimi I can't reason maumbwa. Ati wengine amekaa Kayole, nye, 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 nye. Unakaa Kayole guy.
Mwanamke alikutokuhamisha juzi, unakaa Umoja. Alafu kuja ku address wenye wamekaa karibu na wana breathe hewa ya Karen. Mimi na breathe hewa ya Karen. Ngoja nikae pale ni charge simu. Ulikuja kwangu ukanibeg, nikakuhostia mchango, nikakusaidia. That's what is it. Kama ungekuwa the goat ungejihostia wewe mwenyewe. Unajiita the goat, mbona hukujihostia? Kama wewe ni the goat, mbona hukujihostia mchango? Takataka ma municipal. Sasa nikae aje? Mimi huwezi kuja kuniandikia hapa the goat. The goat ya matakataka. Mimi si Dana Rose umekuja kumchamba haka. Mimi naweza kukanyaga usangai na mimi kwani nililaniwa? Mimi sisi tulilaniwa. Sisi ni wale tunafunza na ulimwengu. Eh? Sisi ni wale tunafunza na ulimwengu. Mimi I can't argue na mtu lazima awekwe na damu, msichana ndiye survive. Mtu mboro yake lazima isimame. I can't argue with Borosela. I can't argue na Borosela. Mimi ni argue na Borosela. Ndiye survive. Borosela. Unani address na unapumua hewa ya msichana. Eva ni msichana, hata sipita amekuacha tu. Usifanye mimi, I am the one who talk to spirit to stop the case. If you guys don't know, I'm mature mentally. I call spirit with my phone. I call spirit. Let me tell you, Collins. I am the one who called spirit with my phone to drop the case. Because this case started on my platform. Don't dare me. So unaona you win. The Borosela. I am the one who called Borosela. I am the one who called spirit to drop the case. So don't think that you may win. Umewin nini? This person don't know me. Na Collins, hata mimi hiyo kesi yako, I have a very intelligent lawyer can help you. Si ulinipigia ukitafuta lawyer yangu? Who Collins, this guy called me akitafuta lawyer yangu. Nikamwambia lawyer yangu huwezi afford na pesa ya wanawake. Collins, you remember ukinipigia ukatafuta lawyer yangu? I told you very well bora yangu lawyer yangu hauta nini. Nikamwambia wewe ni Borosela, lawyer yangu hauta maintain. I hate this guy. Guys, don't think I'm somebody you guys trying to judge me like, wacha nikwambie, msione kama you trying to judge me like I need you kwa hii app. Guys, I have a very big connection. You don't see me like that. I am the one who called spirit to lower the case as a brother. This calling sahi ananitusi sahi. I call spirit to lower this case. Vitu vingechotwa. Nikamwambia spirit, this thing, hiyo pesa ni kidogo sana. What is 300 will afford for this guy? Just leave it. This guy keep calling me, ananipigia kila siku kila siku nisaidie mother in law yake asikwe.
Kama alikuwa the goat, mbona hakuhostia mchango? Mimi mchango ya sister yangu I host it myself. My sister mchango I host it by myself. Mimi silihostia sister yangu mchango by myself. Nili request mtu anihostie? Did I request anyone anihostie? Hatukuja waita kunisema hapa kuandika the goat. Do you think mimi life yangu kuja kuniandikia the goat? Me, I don't give a damn. I don't give a bullshit. Andika the goat, I block you. Nonsense. Kuja niwapee kazi kama muna kazi. Natengeneza duka hapa, kuja niwapee kazi. Kama muna kazi, unakuja kwa life yangu kuandika the goat. The goat. Sauti, sina sauti. Mnanisikia? Eh? Mnanisikia? Guys, mnanisikia? Sauti iko chini. Sauti yangu bado iko chini. Eh? Mnanisikia? You call yourself a goat. Ukinibembeleza, ukibembeleza lion. I'm the elephant. Kwa so lazima ukuwe discipline, lazima ukuwe under 30 years, you have to be beautiful. If you have that experience, you can do massage. Please make sure you set me on this number. Lazima ukuwe umejua, lazima ukuwe umejua. Mimi sitaki mtu atakuja kufunza, hata kama uko wapi na umejua, make sure you DM me, nitakuorganizia place ya kuishi. So lazima must be number one, lazima you have to be clean and neat. Number two, lazima kuwe umejua umefanya kazi kwa barber shop. Client lazima kuwe na IQ, inataka IQ ya client. Lazima kuwe ujue kuongea na client, si ati unafika asubuhi umebonda ni kama umekosea. So sawa. Eh? Umekaa Kayole bado unatumia kwa biashara yako, bado unatumia pochi ya biashara. Una address mtu ameendea nini? Una address mtu anaendea logbook. Hata una adabu. Umekaa Kayole, biashara yako bado unatumia pochi ya biashara. Una address mtu ameenda logbook Mombasa. Hata una adabu. Can you imagine? Salary from 10K. Not less than 10K. Salary is from 10K. It will depend with your job. If your job qualification yako maze, umoja mimi napenda kupea mtu qualification through what you do call it. Qualification yako will depend vile unalipwa. Hakuna vile kazi yako itakuwa mbaya na nini? Hakuna vile kazi yako itakuwa mbaya. Salary is from 10,000. Na tutakupea place ya kuishi for 2 months, 2 to 3 months, alafu jipange. So kama kazi yako iko poa, you can even earn more, even 20. Lakini it depend with your job. So please, kama uko qualify for massage, please, mimi silipangi watu pesa kidogo less than 10K. Yeah. So kama uko qualified, na mimi wacha nikwambie, mimi hata huyu takataka enda fungue live, me I don't care. Me I'm doing my business. I don't have no time to argue with nini. So guys, namba yangu ndio hiyo. If you are interested, kazi iko Nairobi in Lang'ata and nisaidie kazi ya hao. Wewe unataka kudinya wasichana. Okay. Mimi nimeandika wasichana warembo. Siku moja hebu kuja kwangu. Kuja kwangu, hata saa hii kuna zingine bado tunatengeneza. Mwangalia nini peke yake? Unaangalia hiyo Egyptian peke yake vile imewekwa na haijawekwa taa. Mnaangalia hiyo Egyptian, let me show you. Mnaangalia hii Egyptian peke yake na sijaweka taa hiyo Egyptian. So hizo simu zitakuwa na nini? Zitakuwa na fan mbili.
So guys, I can't, siwezi panda sasa mtu kwa guest, nilissuspendiwa guest. So kuna Malisafi backup nitawaambia munifollow. So guys, sisi pandisha watu guest. House tour. Mimi siko kwa house tour, mimi niko kwa
Mimi sitaki kusalimia watu. Tuseme mmenipeleka kwa mganga. Nilikatiwa room kubwa, one bedroom yote. Jana nililewa kama mjinga. Nataka sasa niende tao, nirudi sasa ndio tutembee. Sasa to have time na Her Majesty. Mtu hapa mnataka kunifanya venye Amala alinifanya. Hii raundi naogopa hadi sikuenda Bamburi. Serikali umerudi, umerudi form. Serikali ulikuwa wapi jana? Sinapendwa. Huyu ni fan wangu anaitwa Her Majesty. Ameniambia Cindy, I'm in vacation in Mombasa. Come baby, I'll treat you like a queen. Esania nyamu. Amesema atanibukia ndege ya kurudi. Atani extend. Na mimi naona tu nirudi. Hiyo chai ni moto. Inanichoma. Aneno serikali kaa. Kwani hajui kosa ni private yao. Good morning to Casey. Poa Triza, umenitupa? But haina noma baby. Hizi ni documents. Hii ni logbook yangu nafanya hivi. Hii ni logbook yangu. Wewe wewe. Kaa hapo wewe. Najua we ni maisha yangu. You are the life of me baby. Geoffrey ako wapi? Mi siwezi slim. Final coming very soon. Hiyo nilikuwa natusiwa mchana. Ati nilikuwa natusiwa usiku na huyo mama wa Kayole. Alisema nimekutusia mtoto.
Kwani mamangu si mi si mtoto wa mamangu? I am my mother's. Badala mtu guys, hata wenye walicheka walini body shame. Huyo mama amenona kama ananiambia mawatu. Mimi nitoe kwa mdomo, sawa? Raundi party gift na mimi, bila mimi huwezi. Struggle for it. Mi nitacheza na watu wa nje, si lazima nicheze na Wakenya. Nitatafuta tu mtu wa nje mmoja. Huyo mama anajuanga kuplay. Unajua anaanza kunitusi, Cindy ni mnono. Cindy ni mnono kama sijui puga na matako yake inakaa Probox. Mimi nikimwambia mtoto wake anakaa tank, aone yani aone kundule. Anaanza kuplay victims, sympathy. Hadi anatusi sijui nani, ananitusia watoto. Kwani mi si mtoto wa mtu? I'm not, mimi si mtoto wa mtu. Hiyo vita yeye ndiye alianza kuongea sijui yule amenona aende gym, anacheka kama njiri. Mimi pia ni mtoto wa Minteri, venye hao watoto wako wamenona kama punda, na unitoe kwa mdomo wewe. Amezaa mtoto ako sijui 18 years na mtoto nyathi odhianjore kweli kweli. Nyathi odhianjore. Inyisa ang'o ng'ony punda ni. Mi abro lawi e TikTok kae dayo. Siwahi niletea mimi. Hata mimi ni mtoto wa Nyamanyala. Mimi ni mtoto wa Nyamluya. Mimi pia ni mtoto wa Nyamluya, Bandu, mtoto wa Bandu, Uruo Mlamu. Ni venye sijui lugha ya kina mamangu. Wewe unafaa ubishane na mamangu, si ati mimi. Dayo ma piero omuonyore, piero omuonyore miwe mani munyu. Nitakuaddress pole pole na sitawahi turn kama food color. Unajua ukiongea sana huku inakaa red. Madam Korogo. Hii sura yangu inaweza pimwa na yako. Niliota Banji ameninyima nyama. Ati nilienda kwa korido ingine hapo walikuwa wanachinja ng'ombe. Na nyama ilikuwa mingi. Naambia nani Evans, nikatie hata nyama niende nikule na watoto. Anachoma nyama. Hizo ndoto zinamaanisha nini? Niliota Banji wanakata nyama, ananikataza nyama. Ani, siwezi kukupea nyama yangu, enda tu jinunulie. Nikambeg, nikambeg, nikambeg akakataa. So nikatoa 1000 wanikatie nyama ya 1000 juu hiyo nyama sijui imetoka ushago. Kwenda kumpea pesa hivi. Kwenda kumpea pesa hivi, nikaamka kwa usingizi. Ishindwe katika jina la Yesu, ishindwe. Nyama ni kifo. Ishindwe. Ama wanapanga kunimaliza. Eh? Mimi nao siwezi kufa. Injoga ni janeko tho ne tek. Mimi nao siwezi kufa. Ama wanapanga kunimaliza. Kabla mniue, mjue niko na JJ. JJ yako hapo. Msinifikiria mabaya. My enemies. But nasikianga Ukiota ndoto kama hiyo ilikuwa inataka ku happen, but God has cancelled it. It has no longer power, have any power. Ukiota ndoto kama hiyo ikukujie kwa dreams, Haina power sasa, imeenda na mapepo. Mi siwezi meet Amal, huyo mchawi. Alafu hata ndio maana sijaenda Bamburi. Niende Bamburi waseme nimeenda huko kukurogana. Nilikuja logbook yangu. Period. Mimi nimeenda kwa mchawi. 4K hamna kazi, na wewe uko na kazi gani uko hapo? Kama unataka ni kublock tena ukuwe na kazi ingine urudi na sudo. Niko mtu hapa na fani wangu anatoka UK, ni gifta mkubwa. Niligiftiwa pombe jana. Nawaambia kitu, jana usiku nililewa kama mjinga. Naweza rudi leo usiku. Alafu kuna box game inakuja. Kuna box game inakuja. Yeah. Unajua hii TikTok nowadays nimegundua if you shout like ukiaddress mtu na nini wanasema una harass mtu. So mi nakudress tu in a good way, in a humble way. Hi guys, bye bye. Mi naenda town. Sijui kama huyo boy atani drop. Kuna best yangu mwingine. Sijui kama atani drop ama ameshaenda. Dokta, mambo.
Wewe Cindy,
Wewe usiniambie anything.
Mbona nimekutafuta wewe? Kwanza uliuza account yenye ulikuwa na communicate na mimi, si ndio?
Eh, niliuza, life ilinipiga box box.
Kwa sababu mi naenda napata na naongea na mtu mwingine, namuuliza wewe ni Cindy ama ni nani? Kumbe ni msichana mwingine anajiita Kate.
Eh, nilimuuzianga account. Life ilinipiga box.
Koro da oro pesa no.
Eh?
Koro da oro ne gima da oro ni cha.
Ah. En aen osiepna moro kanyo, account ne nolal. Onyisa namiye mano.
Okay. Koro watim nang'o? Koro kara to iorna wa details na mingi ni na unfollow eh.
Sawa.
Orna sani sani to wiya pok owil.
Ambe an Mtwapa, osiepna moro nobiro koa UK, abiro lime matin.
En kanye? Eh, ka huku ni wapi?
Huko ni Mtwapa. Guys, mnaongea mkiwa wapi?
Eh, Cindy si you are eating. Eh, Cindy si enjoy life. Eh? Ebu nitumie nikutumie kanani fruits ukule fruits.
Sawa, nitakutumia inbox doctor. Mi niliona
Eh, sawa.
ni kama ulitoka kwa TikTok kidogo.
Eh, kuna time nilichill kiasi. But Kuna time nilichill kidogo but then nani venye nilirudi kukutafuta, so unakumbuka ile siku nilikuwa na travel, so alafu kurudi nikatafuta nikapata ni ule ni mtu mwingine anatumia akaunti yako, so mi nikamu unfollow, then after few days nikakuona jana nikakuona live, nikakuja kwa live yako ilikuwa na watu wengi, nikatoka na haraka.
Sema rudi wote. Eh.
Niliamka kitambo.
Mambo hii guys. Oh guys, mnanifollow wengi. Thank you. Thank you guys.
Brother yako ameenda tao.
Ati Ash, you're so pretty. Thank you.
Mimi naenda tao kwa yule mtu.
Asanteni guys. Hey, mnanifollow wengi guys. Hao watu wako jamani. Mi sina content guys. Oh my goodness, look at all these followers. What? Oh my God. Thank you. Guy, hawa wote wananifollow jamani. Why are you guys following me? What? Jesus Christ. What is this? Mbona mnanifollow hivyo? Tunataka za matunda.
Ako tao.
Hata ungejua ungeenda na Mesha. Lakini yeye alisema anakuja kukuchukua.
Hmm?
Huyo mtu jana usiku si alisema atakuja kukuchukua.
Si venye nilimwambia nakuja huku. Sasa nasema yeye ako nini Bamburi. Na mimi niko mtu hapa. Sasa tukutane.
Na Bamburi simu hapa tu. Acha nini? Olivia.
Doka ako wapi? Doka ameanguka. Nilikuwa napiga simu. Nilikuwa nime hotspot. Dok, uki hotspot ukipiga simu ina hang.
Ah, ni sawa usijali mama. Please unitumie kabla usahau, nikutumie ka fruits jamani. Mimi nimekutafuta sijakupata, nimefurahi nimekuona leo.
Lakini ndio umerudi online, si ndio?
Eh, si ni siku kwa nilikuwa nimepotea potea kidogo.
Mbona?
Ati mtu anasema unakaa Betty. Betty ni nani? Unakaa Betty Bayo.
Betty
Watu wanasema nakaa Betty Bayo. Really?
Ah, sikai Betty.
Eh, jamani. Jamani, hao watu wako wamenipenda kabisa.
Yeah, guys, follow Dr. Nata. Dr. Nata tulitrend nayo 3 years ago.
Jamani, tulitrend mimi na Cindy. Cindy anakuanga mtu wangu jamani. Chini ya maji na watu hawajui.
Ako US.
Yaani kwani lando ji. Wekilando ji yawa. Hey, look at this follow. Mi kaka gi follow. Ona venye wanani follow. Ati una smile poa. Thank you. Thank you. They are telling me very nice things. Wananiambia vitu poa poa, uko na smile poa, tunataka
Lakini
ati nakutaka. Kuna mtu anasema comment ananitaka, komeni. Ati una smile poa, thank you. Ai, akina mnaniambia vitu mzuri mzuri. Comments zinapita haraka hata sioni zote. Ati unakaa Jesus. Una smile kama Mungu. Lakini wase ndoka sai. Eh, una smile kama nani? Eh, uko comments zinaenda haraka hata sioni.
Dokta, mi sikuwa najuanga unauza socks.
Ati nauza nini?
Nilikuwa nadhani we ni dokta wa ukweli.
Haya, sawa.
Jamani, mi nauza socks.
Socks kwa train.
Guys, mi nauza socks.
Si ulisemanga unauza socks.
Eh, nauza socks guys, muni promote. Oh, remember. Guys, nauza socks muni promote. Hmm? Ona venye watu wako wamenipenda jamani.
Lakini huku ni kuzuri we.
Ndio tunaweza. Eh, umekula nini? Umeshakula breakfast?
Yeah, nimekula house, kunywa house coffee na
Mimi
chapo na samosa Na kitu ingine hapo tamu yenye sijui hata jina.
Eh, mtu anasema nimfungie kwa socks 10. Yaani umekula sausages. Ati nakaka Jesus. Guy, mbona watu wanasema nakaka Jesus?
Bandani shehe, acha umbea.
MC kama ati unakaa AI, ati kuna sauti kama ya AI. What? Sauti yangu si kama ya AI, koma. Ati utakuwa prezo. Ati nitakuwa prezo. Oh, that's nice of you to say. Ati woni tuko serious, amko serious. Alafu watu wengi mnaandika Betty Bayo. Betty Bayo. Kwani nafanana na Betty Bayo? Achidashian jamani. Ati tunakuambia voice is killing me. Ah ah. Jamani kuna wengine wamependa voice. Lakini mbona mumenipenda? Hmm? Yes.
Anaingia, anaingia. Unaelewa? Eh. Eh. Eh.
Guys, achini nifike town tutaenjoy baadaye.
Ah, sawa. Ay. Ah, njoo basi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.